Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa afya na kukutana kwa siku hii ya leo na kuingia katika kadhia ya muhadhara mtukufu kama huu. Na haya yote pia hatupotezi, isipokuwa kila mmoja katika sisi ana malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hadithi ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamun alayhi, Mtume anasema la yab'athanna Allahu aqwama yawm alqiyamati, Mwenyezi Mungu atawaleta waja wake siku hiyo ya Kiyama, ala wujuhihimun nur, watu hao siku hiyo ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaleta nyuso zao zitakuwa zimejaa nuru. Tena ala manabiri lu'lu'i, tena wao wataletwa katika mimbari za lulu. Yani Mwenyezi Mungu au Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yab'athanna Allahu aqwaman yawmal qiyamati, Mwenyezi Mungu atawaleta watu siku hiyo ya Kiyama, ala wujuhihim nur, watu hao watakuja kwamba nyuso zao zitakuwa zimejaa nuru siku hiyo ya Kiyama. Ala manabiri lu'lu'i, kwamba watu hao wataletwa katika mimbari za lulu. Yaghbituhumul anbiya washuhada, watatamaniwa na mitume na mashahidi. Walaisu al-anbiya wala shuhada, ila hali hao watu wao hawatakuwa wamekufa ni mitume na wala watakuwa hawajafa katika ushahidi, yani kwa maana watakuwa hawajafa wao ni mashahidi. Fajatha arabiyun ala rukubatayhi, mmoja katika Waarabu akapiga magoti mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasul Allah jallihim lana na'rifuhum ya Rasul Allah, kwamba mtu huyo alipopiga magoti kwa Mtume akamwambia ya Rasul Allah, ewe Mtume Muhammad, tusifie hao watu kwamba wao mpaka kufikia daraja hizo siku ya Kiyama watakuwa na sifa gani ya matendo yao wao watakaokuwa wameyafanya katika maisha yao duniani. Isma madha qala Sayyiduna Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hum, hao watu ni watu ambao jambo la kwanza kwamba wao watapendana kwa sababu ya Allah jalla jalaluhu subhanahu. Tena watu hao min biladi shatta wa qabaila shatta, watu hao watakutana katika miji tofauti na makabila tofauti. Tena yajtamiuna ala dhikrillah, watakusanyana kwa sababu ya kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii amali hapa ni amali kubwa sana. Leo akina mama mmeacha majumba yenu mmekuja hapa, imetokea umetoka mlangoni hapo ndio mauti ukakukuta, basi wewe unakuwa unalipwa malipo kama mtu ambaye alikufa shahidi katika vita vya Badri. Malipo makubwa sana haya, hampotezi isipokuwa mnaijenga akhira yenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimependa kukumbusha hayo ili tujue kwamba hichi tunachokifanya, tujue uzito wake, tujue malipo yake, na tujue nini tunachokifanya. Kwamba wewe leo kama hapa unatoka umauti unakukuta, walipo malipo sawa na mtu ambaye aliyekufa katika vita vya Badri au Uhudi. Kuna malipo makubwa kama hayo. Tazama amali uliokuja kuichukua hapa ni amali ya masaa mawili matatu, lakini ona Mwenyezi Mungu jinsi anavyolipa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika ulipaji wake ndani ya Qur'ani akasema, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakwenda kutekeleza malipo. Kuna mtu ambaye anaweza akalipa lakini asimlipi mtu sawa sawa. Unaweza kuwa na mfanyakazi wako ndani ya nyumba, au unaweza kuwa umeajiriwa, mshahara watakiwa tarehe 1 ufanye nini? Ulipwe. Lakini bosi akaja kulipa mshahara tarehe 15. Umeshakopa madeni, mshahara ule ukipewa tayari wote unakwenda kuishia katika nini? Katika madeni. Kakulipa huyu mtu, lakini hajakulipa katika wakati uliokuwa nini? Muwafaka. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wa innama tuwaffawna in adatul hasri, hakika isiyekuwa na mashaka, tuwaffauna, Mungu anakwenda kutekeleza malipo kwa wakati ule ule na sawa na yale uliyoyatenda. Kwa haya ambayo unayatenda malipo yake utakuta makubwa sana mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ndani ya Qur'ani kuna sura ambayo Mwenyezi Mungu anasema suratu At-Taghabun. At-Taghabun maana yake ni nini? Ni kupunjika.
Kuna wanadamu siku ya kiyama wataonyeshwa malipo yao mbele ya Allah. Huyo mwanadamu atalia kwa yale matendo, ataona kama kapunjika, kwa nini asingefanya mema zaidi katika yale matendo? Kwa sababu hakuna neema iliyokuwa kubwa na hakuna neema iliyokuwa nzito kama ru'yatullah, kama kwenda kumuona Mwenyezi Mungu siku ya kiyama. Kuna utamu kama huo ndugu zangu Waislamu. Yani Allah siku ya kiyama ataonekana, na Mtume anasema innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamar, wale waja wema watakaoingia ndani ya pepo mtaenda mtamuona Mungu kama jinsi mnavyouona mwezi. Hii ni ofa Mwenyezi Mungu ametoa kwa waja wake wema. Lakini yote hayo hayawezi kupatikana isipokuwa kwamba tutende matendo mema, na matendo mema ni miongoni mwa haya ambayo tulikuja kukaa chini na kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada yangu ni mada kuhusiana masala ya mirathi. Kwa nini mirathi imewekwa? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi mpokea Imam al-Bukhari, hadithi iliyokuwa sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha nadhara ila ahli al-ard, Mwenyezi Mungu aliwatazama viumbe wake wote hapa ardhini, famaqatahum arabahum ajamahum illa baqaya min ahli alkitabi, Mwenyezi Mungu akawachukia Waarabu na Waajemi isipokuwa mabaki mabaki ya watu wa ahlul kitab. Asheikhuna Sheikh Siwa Sheikh Athmani Singa hafidhahu Allah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amezungumzia kuhusu na habari za Nabii Isa alayhi salam. Kuna watu ambao walikuwa wakati wa Nabii Isa walikuwa ni watu wa ahlul kitab, na hao watu wa ahlul kitab ni watu ambao pia Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi aliwakuta katika wakati wake. Taban. Sasa hao watu wa ahlul kitab, kwa nini Mwenyezi Mungu hakuwachukia? Kwa sababu wao walikuwa na chembe chembe za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliona kina mama eh? Inna Allaha nadhara ila ahli al-ard, Mwenyezi Mungu alitazama viumbe wake wa ardhini. Famaqatahum arabahum ajamahum, akawachukia Waarabu na Waajemi, illa baqaya min ahli alkitabi, isipokuwa mabaki mabaki ya watu wa ahlul kitab. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliwachukia waja wake? Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kwamba Mwenyezi Mungu aliwachukia waja wake liadamil hidayah, kwamba watu walikuwa hawana uongofu na viumbe walikuwa wanaishi wakati huo bila kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla Mwenyezi Mungu hajamleta Mtume Muhammad na kabla ya Uislamu, viumbe wote wao walikuwa katika upotofu mkubwa sana. Walikuwa hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhulma ilikuwa ni kubwa sana, na mbaya zaidi, mtoto wa kike alidhulumiwa haki zake. Kabla Uislamu haujaja, mtoto wa kike au mwanamke alikuwa ana haki katika dunia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja miongoni mwa dhulma kubwa ambayo ilikuwa leo, kama utakwenda kumwoa binti wakati huo kabla Uislamu, binti yule ukamwoa ukaenda naye nyumbani kwako, baada ya kumwoa, mila ya wakati ule wanachukuliwa vijana wengine watano wa mtaani, na wao pia wanakuja kulala na mke wako. Ilikuwa ni mila ipo hivyo. Subhanallah. Ndio ile Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasul. Mwenyezi Mungu ameleta neema katika dunia. Moja miongoni mwa neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumleta Mtume Muhammad. Muhammad Shauqi rahimahullah ana maneno anasema, law kana Muhammadun hayyan lan halla al-mashakil kull, lau kama mtume angelibakia kuwa hai mpaka sasa hivi dunia ingelibakia kuwa na amani, kwa sababu mtume alikuwa ni hakimu na kiongozi mwadilifu, kwa sababu yeye uongozi wake wote ulikuwa unakwenda sambamba na hukumu ya Qur'an ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mama, sisi tunaelewana. Nimependa nianzie huku ili mpate picha ya mirathi inapokuwa. Kwa hiyo mwanamke alidhulumiwa haki zake. Leo kijana kama mimi au kijana mwingine umekwenda kuoa binti, binti yule umekwenda naye nyumbani kwako, kisha baada ya pale unakuja wanaume wengine wanne au watano, wanaambiwa ingie ndani, kila mmoja mwingilie yule binti. Sasa binti huyu aweza akapata ujauzito siku hiyo. Sasa ujauzito huo akipata huyo binti, mtoto anasibishwa na nani? Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadha huwa kana halun ayuha al-arab qabla al-islam, kwamba hii ndio hali ya ulimwengu ilikuwa kabla nini? Ya Uislamu. Mtoto amezaliwa, Mwanamke kapata mimba, mtoto yule anasibishwa na nani? Mtoto yule atanasibishwa na yule baba aliyefanana naye. Na kuna wakati mtoto aweza akajazaliwa akafanana na watu watatu wanne, sasa mtoto atapewa nani? Hii ndio ilikuwa dhulma kubwa kabla nini ya Uislamu. Wa in kanu min qabli wa dhammu nahwu qablu wal ma'na nui lima lahu yudafu in yuhdhafa rui, kwamba watu kabla ya hapo kanu walikuwa fi dalalin mubin, watu walikuwa katika upotofu na watu walikuwa hawajui sheria na wala watu walikuwa hawajui usarabu wa kimaisha yao. Yakulu ayu al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema haya yakaondoka vipi? Akasema faba'atha Allahu nabiyya Muhammadan sallallahu alayhi wasallama fa arsalahu rahmatan lil alamin wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwenyezi Mungu akamleta Mtume Muhammad. Kuja kwa Mtume Muhammad, dhulma hizi zikaja kuondoka. Hii ni dhulma ya kwanza. Dhulma ya pili, mwanamke alikuwa haruhusiwi kurithi. Ilikuwa ni makosa makubwa sana. Mwanamke alikuwa anachukuliwa kwamba mirathi akichukua kwa baba yake atakwenda kuinufaisha familia nyingine. Kwa hiyo mirathi yote baba akifa, mwanamke alikuwa na haki ya kurithi. Hii ni hali ambayo ilikuwa kabla Uislamu. Tunaenda na kama ni masala ya historia ni marefu sana. Mwanamke alihukumiwa hakamun alaiha adam alhayat au adam alhayat. Mwanamke alikuwa na haki ya kuishi. Imetokea mama amezaa mtoto wa kike, mtoto yule wa kike ambaye ulijifungua anahukumiwa kuuawa. Mtoto anachukuliwa, anazikwa ilhali akiwa katika uhai wake. Na Mwenyezi Mungu anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, kwamba mtu anapokuwa amepewa taarifa, bwana mke wako tunaona aweza kazaa mtoto wa kike, basi bwana yule jambo la kwanza inamshika huzuni katika nafsi yake. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih, kwamba mtu yuyo akipewa taarifa kwamba mke wako kajifungua mtoto wa kike, jambo la kwanza anakimbia na kwenda kujificha, kwa sababu anajua ni aibu na umeingia umaskini katika familia. Uko anapokwenda anaangalia mambo mawili, ayumsikuhun ala hun am yadussuhun ala turab, au ayumsikuhun ala hun, aishi na huyo mtoto kifedheha fedheha, am yadussuhu fi turabi, au amchukue mtoto huyo amzike ilhali akiwa hai. Ala saa ma yahkumun, ni mabaya mno ambayo wao walikuwa wakiyahukumu. Kwa nini? Kwa sababu hawa walikuwa hawana uongofu uliokuwa mzuri, na wale walikuwa hawana sheria kumjua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo hali ilivyokuwa. Kaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja kwenye rahmatul lil alamin. Haya yote Mwenyezi Mungu akaja akayaondosha kwa kupitia ulimi wa nani? Ulimi wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana sahiba katika Wasilatu Shafi akasema falaulahu ma kunna wala baqina law ma kana Muhammad ma kunna fil islam wa ma baqina ala al hidayah. Lau kama si Mtume Muhammad, nani ambaye angeujua Uislamu? Lau kama sio Mtume Muhammad, nani ambaye angejua usarabu? Lau kama sio Mtume Muhammad, nani angejua namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Inma hadha rasul Muhammad wa rahmatan lil alamin, Muhammadun miftahu futuhati sayyidi wa khatamu silki khatman muqaddama bihi nala kullu al anbiya'i manaluhum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutumwa na Allah akaja kuyaondosha haya yote. Kwa tumeona kwamba mwanamke kabla Uislamu alikuwa hana haki. Uislamu ukaja kumkomboa nani? Mwanamke.